Katika hii video nataka tuzungumzie kidogo vitu ambavyo unatakiwa uviepuke sana kwenye mitandao, na katika kuviepuka basi unaweza kuepuka mengi sana ambayo yanakuja na madhara. Hakikisha una subscribe kwa sababu unaweza usipate tena video zetu, na pia unaweza kulike video kama ume appreciate. Cha kwanza, epuka kukubaliana na watu ambao wana claim wanataka wakupe zawadi. Epuka sana zawadi za bila sababu kwenye mitandao. Unakutana na mtu Facebook anakuambia mambo vipi, nimependa picha zako bana, nataka tuwe marafiki, mimi nipo Marekani. Anataka kuaminisha kwamba maisha yake yako fresh. Baada ya siku kadhaa atakwambia nataka nikutumie zawadi. Anakwambia mimi nipo New York, anakwambia niko London, nataka nikupe zawadi tu rafiki yangu, au nataka nikupe zawadi. Kwenye zawadi atakupa namba ya mtu mwingine au atakudirect sehemu nyingine ambayo itakusaidia kupata kuipokea zawadi. Huko ndo utaenda kupigwa. Kwa hiyo epuka sana watu wanaokuambia nataka nikupe zawadi kwenye mitandao. Inaweza kwenye Facebook, inaweza ikawa kwenye YouTube huku huku kwenye comment mtu anakuambia nataka nikupe zawadi na ukajaa. Kwenye Twitter mtu anakuambia nataka nikupe zawadi. Kokote kule, epuka sana zawadi za bila sababu. Epuka sana kutunza picha zako za utupu au vitu vyako vya aibu kwenye simu. Usiamini sana simu yako kwa kiwango hicho. Usiamini sana PC yako kwa kiwango hicho ukatunza vitu vyako vya aibu humo. Na kwa nini unavitunza?
Stop it. Get some help.
Sijajua wanakuwa na sababu gani haswa, lakini usiamini sana simu yako au kifaa chako kwa kiwango hicho. Kama wewe ni mpenzi wa kununua vitu kwenye mtandao, kwa mfano wewe unanunua vitu kwenye Instagram au Facebook, epuka sana akaunti ambazo zimefungwa comment. Yani mtu anauza bidhaa lakini comment zake amezifunga. Epuka sana watu wa namna hiyo, anaweza akawa ni mpigaji, unaweza kuingia choo cha kike au kuingia choo cha kiume kama wewe ni wa kike. Comment anazifunga alafu na anauza vitu. Epuka sana huyo mtu, anaweza kukupiga kitu kizito. Unajua kuna wale wanaweka extension karibu na kitanda, alafu usiku anakuwa na chat kitandani huku simu ipo kwenye charge, alafu mwisho wa siku analala hapo hapo ikiwa na simu iko charge na yeye analala anakuta. Hii inashauriwa kwa usalama, epuka kulala na simu ikiwa pia ipo kwenye charge, ni hatari zaidi. Kitu kingine ambacho hiki ni kwa wale ambao wafanya biashara alafu wana akaunti za biashara kwenye Instagram au TikTok au Facebook. Kitu cha kuepuka ambacho nadhani wanaonaga ni kidogo, ila epuka kuposti bidhaa bila bei, kuandika bei. Najua unaweza kuwa unaogopa kuandika bei kwa sababu maybe unahisi watu watahisi ni bei kubwa, maybe unataka watu wakufuate DM wakwambie, wakuulize, lakini hicho ni kitendo ambacho kinaweza kikakupunguzia watu. Unaweza ukapata watu, maybe ulitakiwa upate wengi zaidi, yani ungepata wengi zaidi ikiwa ungeandika bei. Unajua siku hizi watu wanapenda kukaa ndani kisha agize vitu. Anaingia Instagram, anaingia Facebook, anaingia TikTok, anaangalia kitu gani cha kukichukua. Sasa wengi huwa hawapendezewi, wengi hawapendi kila bidhaa anayoiona kwenye akaunti yako akufuate kukuuliza bei, kila bidhaa kwenye akaunti yako wa comment kuuliza bei, wakati kwenye akaunti yako angeangalia vitu, angeona bei, angekufuata DM kwa hiki na kitaka. Ila swala la kusema kila bidhaa ulioposti akufuate kukuuliza bei, hiyo watu inawakata sana, na japo kwa asilimia chache.